Hello, hello guys, hello watu wangu, hope mko poa, pia mimi niko poa, niko salama, nashukuru Mungu. Guys, if kuna kitu imemake yani nimecheka, at the same time roho yangu imehuzunika, at the same time nikakuwa na maswali mingi, ni issue ya Afande Mary mwenye ana work na True K Family. The reason as to why nasema nimejiuliza maswali na nikacheka. Kitu ya kwanza nimeshindwa, mwanaume anatakanga nini? Mwanaume atawahi tosheka lini? Hakuna hata siku moja. So I was like, Afande Mary analala kwa kichaka akikibishana na magaidi. Hmm? Analala kwa kichaka day and night, hata akiomba, akipigana vita na magaidi. Lakini kumbe ile gaidi kubwa ameiacha nyuma. Kumbe ile gaidi kubwa iko kwake imelala. Sababu guys, hiyo ni kitu ya kuhuzunisha. Hata ni afadhali the first time yenye ilikuwa imeonekana tu ni cheating. Cheating hapo tulikuwa at least tunasema hii ni kawaida ya wanaume, lakini sasa imeenda to an extent, mwanaume anauza testes za mtoto wake apate 45 million, na ujinga ya mwanaume anauza viungo za mwili za mtoto wake na ile pesa anakuja kugawana na mwanamke mwingine, na wanagawana nusu nusu bila kutaka kujua ni nini kitaendelea, bila kutaka kujua mama ya huyu mtoto wako wapi, atasikia aje, atafanya nini. Then Afande Mary unasema that unaelewa huyu rafiki yako Wambo vizuri. Nataka utoe roho yako hapo ya kuwa unamuelewa vizuri, juu huyu mtu umuelewi vizuri. Ama ikuwe venye unamuelewa, ye hayuko hivyo, zake zimekuwa ni fake. Yani amekuwa akikuonyesha fake colors. Saizi ndio umekuja kujua the true colors of who is Wambo. Sababu huyu mwanamke mwenye unasema ni rafiki yako, hata kama angekuwa na cheating na bwanako, hata kama angekuwa na cheat na bwanako, pale pamefika ni kwa mtoto, angesema hoi, hapana, angefeel ile pain ya rafiki, angefeel ile hii hapana. Okay, let us agree with the cheating, sababu tunaambiangwa kikukulacho kinguoni mwako, na tunajua mabwana wengi wakitaka kucheat wanaendanga kwa marafiki ya mabibi zao. We agree with that. Lakini kama angekuwa rafiki mzuri, hapo mahali ilifika wanakaa chini, wanaongea venye watashika yule mtoto, venye watampeleka kwa daktari, venye atatolewa testis, venye watauza 45,000, hangechangia kuwa utachukua 25 na mimi 20. At least angekuwa na ile let me give Wambo a hint, let me give Mary the hint of what is going on, this is too much. Itoke niko na bwanake, lakini acha nimwambie kuwa mtoto wake anafanyiwa hivi na hivi na hivi. So that is not a good friend. Mary, that is not a good friend. Huyo ni mtu, ni muuaji. Huyo mwanamke ni muuaji wakiwa na bwanako. Hawa ni wauaji wawili, na ni lazima ikue hawa watu, hiyo urafiki wako nayo kubwa hivi, hii ni kazi ambayo wamefanya for so long. Si ati mtoto wako ndiye wa kwanza, na huyu si mwanaume wa kuhurumia. Huyu ni mwanaume ukienda ukute venye mtoto wako kama ametolewa testis, aozee jela. Haijalishi kuwa yeye ni officer, haijalishi kuwa yeye ni DCI, haijalishi kuwa yeye ni nini. So far as even that kid has his own right. Leave alone mapenzi, achana na mapenzi Mary. Hapa ni muachane na mapenzi, mfuatilie rights za huyu mtoto. Acha hivyo rafiki anajitoa akimwambia si ni wewe ulitafuta daktari. Acha hivyo anajitoa akimwambia si ni wewe ulifanya. Hii ni deal waliunga wakiwa wawili, wakiwa wamekaa kwa hizo viti. Na kama angekuwa mtu mzuri, angejificha kwa choo for 2 good hours. Hmm? At least hata hiyo ingekuwa ni kitu ya kujificha nayo, aseme mimi nilikuwa najaribu kuconvince huyu mwanaume asifanye chenye anataka kufanya. So yeye alikuwa anajificha sababu ya makosa kubwa yenye wako nayo ya kutoa testi za mtoto na kuuza.
Mpaka unashindwa dunia tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Watu wanachekeleana that oh, single mothers, oh, single fathers. It better you be single, ulee mtoto wako kwa amani. It better you be a single father, ulee mtoto wako kwa amani rather than kuleta mtu kwa maisha yako mwenye kitu ya kwanza sio wewe hatadhuru, atakuja kudhuru yule mtoto, atakuja kudhuru yule mtoto. So people, guys, let me say guys because it is in jumla, let us be very much careful. Tukueni makini sana. Hii story nimejiuliza tu maswali kadhaa na mambo ya marafiki, watu waachane na marafiki. Live your own life. Acha kukuwa na yule I have the very close friend. Acha ikuwe marafiki wenye uko nao ni yule wa hai, tunapitana, hai, tunapitana. Lakini yule rafiki mwenye unaachilia anakujua kabisa, huyo atakukula a make sure umeisha, umeingia kwa kaburi. So people should be very much careful by who you call your friend. People should be very much careful na ni nani huyo ambayo unaleta karibu. Usikuje ukakua unaleta kitu yenye itakukula, itakunyonya, ikumalize. Look at Mary, anamalizwa na rafiki yake, a very close friend mwenye anasema alikuwa amemwamini. So guys, let us learn from some stories. Let us not wait until the story turns back to us. Okay? Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Thank you so much for those who are subscribing. Continue subscribing, viewing and sharing. Nawapenda sana tena zaidi. Bye.